There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, wewe ujibuye kwa moto. Bwana
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia.
Mbele za Mungu, mtu mmoja akiokoka, malaika wanashangilia sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake ni kipigo kwa shetani. Hebu angalia ni jinsi gani ambavyo shetani ananyang'anywa mateka, anakabidhiwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao hawajaokoka wote, naomba mtarudia kwa pamoja sala hii ambayo nawaongoza, alafu tuingie kwenye somo hili kwa ufupi, tufanye kile ambacho Mungu anataka. Sawa eh? Haleluya.
Amina.
Unakiri kwa kinywa chako. Sawa? Maana katikati yetu kuna watu wengi ambao hawajaokoka. Sawa?
Amina.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unihurumie.
Naomba unihurumie.
Unisamehe.
Unisamehe.
Dhambi zangu zote.
Dhambi zangu zote.
Ninazokumbuka.
Ninazozikumbuka. Na ambazo nimesahau.
Futa jina langu.
Futa jina langu.
Katika kitabu cha hukumu.
Katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu.
Andika jina langu.
Katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Leo nimekubali.
Leo nimekubali.
Kuja kwako Yesu.
Kuja kwako Yesu.
Kama nilivyo.
Kama nilivyo.
Unifungue.
Unifungue.
Uniokoe.
Uniokoe.
Uniponye.
Uniponye.
Nipe na Roho yako Mtakatifu.
Nipe na Roho yako Mtakatifu.
Aniongoze.
Aniongoze.
Anielekeze.
Anielekeze.
Anishauri.
Anishauri.
Jicho lake.
Jicho lake.
Likinitazama.
Likinitazama.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuniokoa.
Kwa kuniokoa.
Jinsi mamako alivyokuwa na shida na wewe unazo. Jinsi babako hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa uko kwenye mateso yaliyosababishwa na wengine. Pamoja na wewe kwamba umeongezea na mengine mengine mengine. Maanake hapa hakuna hata mmoja ambaye hajaenda kwa Karimanzira. Na chale wamechanja mpaka sehemu sehemu. Lakini hatuko hapa kukosoana, ni kwamba tunataka kusaidia.
Amina, amina.
yani Ili uweze kujua kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Kwamba wewe ulienda kule kwa sababu ulikuwa uelewi pa kupeleka huo mzigo. Maanake maamuzi utakayochukua utamwambia mtu. Siku hizi hakuna gari, siku hizi ni bodaboda. Kimbia.
Basta na shoka lake.
Yaani pale ukifika hata kama kuna mlinzi utatamani kumpiga kikumbo.
Napiga mlango, napigwa shoka, na naye ndani shoka.
Ili mradi umeshajua yuko chumba gani. Maana kile chumba utaingia na mlango. Utakachofanya ni unajua mwenyewe. Kwa nini? Ni mke wako umemtolea mahari, ni mali yako sio? Ulishakabidhiwa ni mali zako sio? Alafu eti mtu mwingine anaenda kujitwalia, anajisevia tu. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama unaweza ukawa na hasira ya jinsi hiyo na wivu wa jinsi hiyo, huyu Yesu aliyekuumba, huyu Yesu huyu anakuonea wivu kwa kiwango gani?
Kubwa sana.
Hivi ulivyo, amekupa afya njema na nguvu na kila kitu. Alafu unamwacha unaenda kwa mwanaume mwingine, kwa mganga, eti unaenda kukaa kwenye kigoda. Tawile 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 tawile.
Lakini akaja rafiki yangu huyo akaniambia, wewe twende huku nikupeleke kwenye maombi. Nilikuwa naumwa. Yawezekana hata sasa hivi wangekuwa wanasema pale kwenye kaburi la Gosha huyu limeshaota majani. Lakini ndugu yangu huyo akanipeleka kule nikaombewa. Nilitoka kule nina amani kabisa. Sasa hivi naendelea na kazi zangu, niko vizuri.
Amina, amina.
Nataka nishuhudie ambacho Mungu leo amenitendea.
Amina.
Yaani kwa muda mfupi kabisa yani.
Amina.
Ehe. Yaani hata nyumbani wakiniona watashangaa. Maana nikiwa nimeamka siwezi kutembea, miguu inaniuma. Wamekuja watumishi kusema kutushuhudia neno la Mungu na kutualika tuje, na mimi nilikuwa nimeahidi kwamba siku akija mtumishi hapa lazima nije. Sasa nikawaza nitafanyaje? Nikamwambia nitaenda. Walipopita nikaoga, nikamwambia mtoto wangu mmoja, bwana nisindikize basi mpaka lelini kidogo afu nirudi, si nitaweza. Yaani nimetembea kufika sehemu fulani nashindwa kabisa. Nikamwambia ngoja nirudi. Nimerudi nyumbani. Wanakuja watumishi hapo kuniambia, bwana mbona hujaenda? Niambia mwenzenu nashindwa kutembea kabisa. Kweli eh? Akasema ngoja tukuitie bodaboda. Na kweli bodaboda imekuja kunichukua, nimefika hapa. Na chechemea tu natoka pale, tembea kwa shida sana. Nifika nimekaa hapa. Sasa nilivyokaa nimekaa sasa mguu wangu nilikuwa nakaa na uweka mbali hivi, kuukunja siwezi. Sasa nimekaa naona mguu unaanza kuwa mwepesi. Ha? Nikausogeza hivi. Sogeza nikaona umejikunja. He? Nikainuka hapo hapo nikatembea, niko salama. He? Nikatoka nikaenda mpaka kule. Nikaona niko salama.
Barikiwe sana.
Asifiwe. Jamani. Yaani mimi naitwa Pili. Yaani kijina naitwa, yani kwa sababu jamani nisameheni kwa kweli. Jina naitwa rasmi Pili Salehe. Jina nimebatizwa Sabato, naitwa Mariamu Andrea. Unaona? Nashukuru sana watumishi. Huyu mdogo wangu kawaleta pale nyumbani. Nilikuwa nashuka tu nimelala hata nashindwa kunyanyuka kwa sababu ninaposikia watu wanaongea ongea nikanyanyuka ndani. Nilikuwa nimelala. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaona huyu hapa anaongoza kwa Mama Sikola, kwa Mama Sikola. Sasa najiuliza watu naona nafika pale. Walipokuja mimi nikawaangalia afu nikazunguka nyuma. Hali yangu ilikuwa sio nzuri. Hali ilikuwa mbaya. Kutoka kule nikaja hapa akaanza kuniambia, yes, habari kanisani njoo huku tutakuombea. Mimi nikamwambia basi subiri nikae kwanza. Siwezi nikaongea nimesimama. Nikakaa chini, nikamwambia kwanza subirieni kwanza nipumzike. Nikapumzika kwanza, ndo akaanza kunielekeza wote na pamoja na watumishi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimetembea kuanzia kutoka nyumbani mpaka hapa nimefika. Naisikia afadhali. Mungu azidi kuongeza nguvu.
Amina. Ni mgeni katika hili eneo. Wakati tumeenda kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Pamela David, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kuwatembelea familia ya George na mke wake. Tulipokuwa tunaenda kwa ajili ya kushuhudia Yesu kwa majirani za George, nilitegua mguu wakati natembea. Nikawa siwezi kabisa kutembea, nilianza mguu ukaja mpaka hapa, nikawa siwezi kutembea, nalalamika njiani, nasema jamani, mimi mbona huu mguu sasa unataka kuniletea shida, nitafanyaje na nini nitaweza. Nimekuja mpaka tumefika karibu na hapo, karibu na kuingia hapa, ukawa bado unakataa. Nilipokuja nimeingia pale, ikabidi nikae pale, nikawaeleza watu waliokuwa pale. Kama jamani, mimi mguu wangu una shida nini, nimetegua kabisa, unanipa shida, siwezi kufanya hivi.
Lakini baada ya kuwa maeneo hili, hakika Yesu yupo mahala hapa. Yaani sisikii tena yale maumivu, na nilikuwa napakua chakula nakimbia kabisa, najaribu kupima. Kwa hiyo Yesu jamani anatenda.
Amina. Utukufu kwa Yesu jamani.
Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo Neema. Rudi, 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 rudi huku Neema.
Sema roho za kichawi. Achia maisha yangu. Usiangalie mwingine. Usiangalie mwingine. Maisha yake. Omba, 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 omba. Jaja mikono mitupu, maana umesema tusiingie mahali popote panapotaja jina lako mikono mitupu. Baba, tuna sadaka zetu za shukrani tunakutolea Baba wa milele.